الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم
غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina washakirin. Alhamdulillah. Tumetoka katika kufunguliwa muhadhara kwa Qur'ani tukufu na muhadhir ambaye kwamba atakaye kututolea mada kama hini ya mubtada na khabar ni Sheikh letu Sheikh Siddiq Abubakar, na yeye inshallah taala Mwenyezi Mungu amwafikie kwa haya ambayo kwamba amekuja kutuelezea, na inshallah na sisi wenye kuelezewa Mwenyezi Mungu atupe fahamu njema, tuwe ni wenye kuyapokea kwa khairi inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu kioleza chetu ambaye ni Sayyidina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, hakikatan namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata fursa hii adhim, fursa ghali ambayo kwamba ni ya kumbukumbu kwenye maisha yangu, kutangamana pamoja na ndugu zangu wenzangu katika mji huu wa Rasini kwa ajili ya kukumbushana, kutanabahishana katika masala yanayofungamana na dini yetu. Hii ni fursa adhim baada ya kupewa amri na fadilatu Sheikh Muhammad Lali, akiwa yeye ni shekhe wetu, mwanachuoni wetu tunayemtambua, akiambatana na Said Muhammad na wengi ambao kwamba wapo hapa. Kiuhakika nimesukumwa mbele na mimi nimekubali kwa kutekeleza amri yao, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha kuzungumza moya au mawili katika mada teule ambayo kwamba iliyotukusanya hapa. Si kwamba ni mwizi sana, wala si kwamba ni hodari sana, wala si kwamba nina ufahamu mkubwa zaidi, ila ni kushirikiana na kuoneshana mahaba na kusaidiana na kupeana nguvu katika kusukuma gurudumu la dini yetu ya Uislamu. Hakika mada ambayo kwamba iliyotangaziwa na iliyotauliwa kuzungumzwa ni kuzungumza al-mubtada wal khabar. Naam, si kitu ambacho kwamba chapaswa kutia tashwishi. Ni mmoja katika mlango katika somo la nahau, lakini hatukuya kusomeshana nahau. Mbele ya safari itakuya kufahamika kwa nini kilichotukusanya au muhadhara huu uitwe kwa ina hili almubtada'u wal khabar. Kwanza almubtada'u wal khabar, kama wanavyozungumza wenyewe ulama wa ilmu ya nahwu, watuambia mubtada ni ismu ambayo kwamba alati fi sadri kalam, ni ismu ambayo kwamba huja mwanzo wa maneno. Wal khabar huwa aljuzu almutim, ni sehemu ya pili yenye kukamilisha ili kilichozungumzwa kile kimetimu. Hii ndiyo mubtada na habari kwa ufupi. Aya tulizosomewa za Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hizi atuzungumzia kuanzia haya muumba mwanadamu ambaye kwamba hawa wanadamu ni mimi na wewe, kutoka hatuyaumbwa mpaka kuumbwa na mpaka leo. Aya hii bado yaeleza kadhia ya kuumbwa kwa mwanadamu na malengo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malengo hayo aliyatumia, aliyoyakusudia kumuumba mwanadamu. Hatutozitafsiri aya kilma kwa kilma, bali tutarukaruka tukikusudia katika zile sehemu ambazo kwamba kuna yale ambayo kwamba tuliyoyakusudia. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu atuambia pale Mwenyezi Mungu aliposema kuambia malaika, mimi ni mwenye kujalia, ni mwenye kuweka katika ardhi khalifa, yani akikusudiwa mwanadamu, kuumbwa kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu aliwaambia malaika kwamba mimi kwenye hii ardhi nataka kumweka kiumbe, na kiumbe aliyokusudiwa ni huyu mwanadamu, mimi na wewe. Hayaumbwa hapo Saidina Adam alayhi salam. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia malaika, hii ardhi mimi nataka kumweka mwanadamu, kumweka kiumbe ambaye kwamba atakuwa ndiye mwenye kukaa kwenye hii ardhi na kuiendeleza na kuiamirisha. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dima, wewe wataka kuweka kwenye ardhi kiumbe ambacho kwamba kitaleta uharibifu na kitamwaga damu. Kabla hatuenda mbele, hapa kuna suala ambalo kwamba lafaa tuulizane. Mwanadamu hayaumbwa, malaika hamjui mwanadamu. Mwenyezi Mungu amjulisha tu malaika, mimi nataka kumuumba mwanadamu.
Yeye mwenye malaika tayari amwambia Mwenyezi Mungu ataka kumweka mwenye kumwaga damu, mwenye kusababisha uharibifu. Alimuyua vipi mwanadamu kabla hayaumbwa kwamba atakuwa na sifa hizi? Mwanadamu hakuna wakati huo, hayaumbwa. Lakini malaika amwambia Mwenyezi Mungu, wewe ataka kumweka ambaye kwamba kwenye hiyo ardhi atakuwa ana sifa hizi, yufsidu fiha, mwenye kuleta uharibifu, wa yasfiku dima, na mwenye kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdik, sisi twakutakasa, twakutukuza, twakuabudu, wa nuqaddisu lak. Mwenyezi Mungu akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyoyajua. Tutarudi hayo tuliyoyaata tuyazungumze tena. Waallama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu asema akamfundisha Adam maina ya zitu zote. Baada ya kumuumba Mwenyezi Mungu akamfundisha maina ya zitu zote, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazitukua zile zitu akaziweka mbele za malaika akiwaambia ambiuni biasma'i haula, nambiani maina ya zitu hizi, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Malaika walipoulizwa kuambiwa na Mwenyezi Mungu, nambieni majina ya zitu hizi, wao walilosema kumjibu Mwenyezi Mungu wakimwambia subhanak, kutakata na kila upungufu ni kwako wewe, la ilma lana illa ma allamtana, hatuna elimu sisi isipokuwa ni kile kiasi ulichotuelimisha, innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu ambiuhum biasmaihim. Hapa tupangalie tena, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, e Adam, ambiuhum, waambie. Tuangalie lugha walioambiwa malaika, tuangalie na lugha aliyoambiwa Sayyidina Adam alayhi salam. Malaika Mwenyezi Mungu aliwaambia ambiuni, niambieni mimi. Lakini Mwenyezi Mungu Nabii Allah Adam aliwaambia ambiuhum, waambie wao. Kwa nini na Adamu asiambiwe na wewe naambia mimi? Au malaika kwa nini wasiambiwe, mwambieni Adam? Waliposhindwa ambie Adam, waambie wewe. Mwenyezi Mungu kwa malaika alitaka kuambiwa yeye, lakini kwa Adam hakutaka kuambiwa yeye. Alimwambia Adam ambiuhum, waambie wao, ambiuhum biasmaihim, waambie maina ya zitu hizo. Falamma ambaahum biasmaihim, alipoeleza akawaambia maina ya zile zitu, qala alam akul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Hapa ndio sasa tutataka kuanza kueleza mubtada na habari kilichokusudiwa katika mada yetu ya leo inshallah. Mubtada ni huku kuanza kuumbwa kwa mwanadamu, ambao kwamba ni sisi wanadamu, mpaka tujue tuliumbwa vipi na haya yaliyotokea kabla ya kuumbwa kwetu, mpaka malaika kutujua hatuyaumbwa tabia zetu, na waliua vipi. Malaika walimuyua mwanadamu kabla hayaumbwa, kaifia namna atakavyokuwa. Wakamwambia Mwenyezi Mungu kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha. Malaika walimtafsiri mwanadamu kwamba ni kiumbe atakayekuwa mwenye kuleta uharibifu kwenye ardhi, wayasfiku dima, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakumwambia, hakuzungumza kwenye Qur'ani kwamba mimi nataka kuumba kiumbe. Alizungumza inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kuweka khalifa. Maana ya khalifa ni neno lina maana pana.
Na khalifa ni mtu ambaye kwamba mwenye majukumu mengi, aliyokusanya sifa nyingi. Tukipiga mfano, kuwe kuna mui hauna polisi, serikali iamue kwenye kijiji hichi twataka kuweka polisi. Siku zote ilikuwa hakuna, mbona yeye ataka kuwekwa? Lazima kutakuwa kuna masala twaulizana kwenye akili, kumekuwa na uhalifu, kumekuwa na wizi, kwa sababu siku zote ilikuwa hakuyahitajika kuweko polisi, haikuweko. Sasa kwa sababu gani ataka kuweko? Bila shaka kuna sababu ambayo kwamba imepelekea kutaka kuweko kile kitu. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema ja'ilun fil ardi khalifa, nini mwenye kumweka kwenye ardhi khalifa, bimaana pana mwenye kuhukumu, hahukumiwi ila mkosa. Kwa hiyo ataweko wakosa. Khalifa mwenye kuendeleza, khalifa mwenye kuongoza, khalifa mwenye kushauri, khalifa mwenye kuwa na tatawurati, kuleta mabadiliko. Hizi ni sifa za mwanadamu zote. Kwa hiyo hatakuwa na hili tu, atakuwa na tatawurati, ataleta mabadiliko, atajenga, ataleta ufanisi. Na pia na hizi, maadamu ni khalifa, kutataka na kuhukumiana, na hahukumiwi ila ni aliyokuwa na hatia, na hatia zinazohukumiwa ni hizi, man yufsidu fiha wa yafsiku dima. Kwa hiyo mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba na akampa dhima ya kwamba yeye ni khalifa hii ardhi, kwamba yeye aje aiendeleze. Na ndiyo mabdaa ya kuumbwa mwanadamu, aliumbwa kwa malengo. Hii ardhi yahitaji mwenye kuiendeleza, mwenye kuiamirisha, mwenye kuijenga ni nani? Ikiwa alikuwa mwanadamu tu, ni mtu tu, hana hizi sifa za kwamba ni khalifa, tusingeyaona haya ambayo kwamba ulimwengu wetu wa leo tunayoyaona. Hizi tatawurati, mabadiliko, maendeleo ni sifa ya mwanadamu ambayo kwamba sifa hii ndiyo asli alkhilqa, ndiyo asili ya kuumbwa kwake. Aliumbwa kwa malengo kama haya. Bila ya haya, bila ya sifa hizi, dunia isingeliendelea, ingelibaki ardhi kama sura iliyokuwa mwanzo. Lakini huyu aliyeumbwa aliumbwa kwa malengo. Lakini malengo haya malaika walipoambiwa na Mwenyezi Mungu mimi nitakumweka, wakaanza kulia wivu. Mwenyezi Mungu baada ya kumfundisha Adam maina ya zitu zote, na maina haya aliyofundishwa Nabii Adam alayhi salam ni vyanzo za kila kitu, kila elimu, kila handasa iliyoko kwenye ardhi. Nabii Allah Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimfundisha chando chake, yeye aanze kuendeleza. Na hii ndiyo sifa ya mwanadamu. Tabia ya mwanadamu siku zote hatosheki na kimoya, hatosheki na hali moya. Mandhari mamoya mwanadamu hatosheki nayo. Atajenga nyumba eo, atapiga rangi nyeupe, itamchosha. Baada ya miaka miwili atataka ya krimu. Na wala si kwamba nyeupe si nzuri tena, bado ni nzuri, lakini ndiyo binadamu. Mwanadamu siku zote hatosheki na hali moya, kila siku ataka mabadiliko. Hii ndiyo asili ya kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo kwa kuumbwa mwanadamu kwa sifa hizi na amepewa aliyopewa, malaika wa Mwenyezi Mungu akawaambia, ambiuni biasma'i haula, Nambieni maina ya zitu hizi. Mwenyezi Mungu alitaka kwa malaika wamwambie yeye, hii ni tahadi ya Mwenyezi Mungu aitoa, ni challenge, kwa sababu wao walimwambia Mwenyezi Mungu, alimsifu mwanadamu kwa mawili tu, man yufsidu fiha wa yufsiku dima. Zile sifa nyingine za khalifa walizifunikia, walibakisha mbili tu. Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam maina ya zitu zote. Mwenyezi Mungu ambaye sasa nyinyi ambiuni bi asma'i haulai, kuonesha kwamba ni tahadi ya Mwenyezi Mungu huwapa challenge, ni pale alipoambia in kuntum sadiqin, ikiwa mna kweli hela birdhina mbia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitaka kuambiwa yeye kwamba ayua kwamba hawawezi kumwambia lolote. Waliposhindwa, Mwenyezi Mungu ana hakika Adam alayhi salam atawaambia, ndio akamwambia ya Adam ambiuhum, hawaambie wao wameshindwa, haya waambie, waone, wakuone ulivyo, waone kwamba mimi nilichofanya sikufanya kwa matezo, na yuwa ninachokifanya. Ambiuhum, waambie. Mwenyezi Mungu akiwa ayua na ana hakika kile ambacho kwamba kitakachozungumzwa na Sayyidina Adam alayhi salam ni cha uhakika na ni ndio, na ndilo lile atawaembea kama namna alivyoelezewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi binadamu kuya kuiendeleza dunia, kuya kuipeleka mbele. Na tukisema binadamu ni sote, kila mmoja ana nafasi yake na kila mmoja ana dori lake. Tusisubiri watu wafanye. Sisi mchango wetu katika huu khalifa ni upi? Wewe kama wewe umechangia nini katika tatawurati za ulimwengu? Au twasubiri watu wafanye na sisi tufuate nyayo? Au kuna watu walikusudiwa wao ndio wafanyaji, wengine ni watumiaji? La, ni kwamba aliyetangulia amejiongeza, amejiendeleza, wewe ukabaki nyuma na ukakubali kutawaliwa kimawazo, ukakubali kuwa nyuma, ukaukataa ubinadamu wako. Kwa sababu ikiwa huyu amefanya hili, na wewe watakiwa ufanye lile, kwa sababu mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu na mwingine ni mwanadamu. Kwa hiyo sote tuliletwa kwamba ni makhalifa fil ardh. Twafanya nini? Mchango wetu katika mujtamai ni upi? Hii ndiyo mubtada. Na khabar kama sura tuliyozungumza, huwa aljuzu almutim maana almubtada, ndiyo sehemu yenye kutimiza. Ili mwanadamu aweze kutimiza asli ya maumbile yake, hawezi kuendelea ila akubali elimu. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Hii elimu ndiyo juzul mutimmu, ndiyo sehemu ya kumkamilisha huyo mwanadamu. Ule umuonao yeye ameendelea na huleta mabadiliko, alikubali ule jukumu aliloumbiwa na akasoma, kwa sababu huwezi kuleta mabadiliko, huwezi kuleta ufanisi, huwezi kuleta maendeleo bila ya hiyo elimu. Hii elimu ndiyo juzul mutimmu, ndiyo sehemu yenye kukamilisha. Kwa hiyo ina maana ikiwa utakuwa ni mwanadamu umeumbwa, upande wa pili huku Hukupata hii aljuzul mutimmu, ina maana wewe bado huyatimu. Kutimu mwanadamu lazima baada ya kwamba mwanadamu uwe na khabarul mubtada. Sehemu ya pili, kila mtu ni lazima awe na elimu. Ikiwa huyawa nayo, huyatimu kuwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni vitu viwili, mkusanyiko wa vitu viwili. Ikiwa chako ni kimoya, ina maana we nusu. Ikiwa ile sehemu ya pili hukuwa na jukumu ya kuitafuta ukaipata aljuzul mutim, ina maana wewe bado huyatimu, ni nusu mwanadamu. Ili uwe mwanadamu kamili lazima upate sehemu ya pili. Mwenyezi Mungu mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa akiwa ni khalifa, alipewa sifa zote za ukhalifa, lakini hawezi kuleta hayo yote ila awe na sehemu ya pili ambayo kwamba ni nini? Ni elimu. Bila ya elimu huwi mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu ambaye kwamba ni mimi na wewe tumewekwa tofauti na viumbe zingine. Lazima hapa tuelewe. Hata wanaotoa taarifu, ukimuuliza yoyote ma huwa insan, akwambia ni hayawanun natiq, ni mnyama mwenye kuzungumza, huyo ndiyo insan. Kwa hiyo mimi na wewe tayari kwanza, sifa ya kwanza tunayo hii, tumeimiliki. Lakini ubinadamu kuumiliki mpaka uwe na khabarul mubtada, aljuzul mutim, ndio utakuwa mwanadamu kamili, umekamilisha ule ubinadamu. Kwa sababu ulipoumbwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka tofauti na viumbe wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, ameumba na wanyama wote kwenye ardhi, lakini kila mnyama Mwenyezi Mungu aliwaumba kamili, isipokuwa mwanadamu alimuumba nusu. Ile sehemu ya pili mwanadamu ameetiwa yeye nafasi ayaze. Mwenyezi Mungu alipomuumba ng'ombe, ameumba na ng'ombe wake kamili. Ndiyo ng'ombe siku wazawao, saa ile ile akiinuka kisha kurambwa na mwanawe na mamake, haulizi wala hafundishwi wapi pa kupata chakula, atakwenda mpaka kwenye nyato la mamake atafute maziwa anywe. Nani aliyomwambia chakula chako kipo hapa? Punda aliumbwa na upunda wake kamili. Akizaliwa siku atakaozaliwa, siku ile ile ataiwa chakula changu kipo hapa, na hakuna wahi anayeteremshiwa, kwa sababu aliumbwa kamili, hahitaji kufundishwa. Na kila kiumbe, nyuki huumbwa na unyuki wake, hafundishwi kutengeza asali. Huyawahi kuona mahali kuna nasari au kuna madrasa ya nyuki kufundishana kutengeza asali? Wala hutoona, kwa sababu nyuki akiumbwa huumbwa na unyuki wake kamili. Lakini mwanadamu, akharajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hivi ndivyo anavyotoka mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akharajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu amewatoa kwenye matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamujui chochote. Kwa hiyo mwanadamu huzaliwa zero, hana chochote. Sasa ule ubinadamu sasa, kwa hiyo amezaliwa kama mnyama. Sasa ile juzul mutimu khabarul mubtada, aitafute yeye, yeye ameumbwa na mubtada tu, ile aitimize ili awe mwanadamu kamili.
Ikiwa hukuitafuta wabaki kule kule, na ukibaki kule kule hatari yake Mwenyezi Mungu asema ulaika kal an'ami balhum. Mwanadamu akiukosa ule ubinadamu sasa huwa heri ule mnyama. Mwanadamu pindi atakapokwenda kuukosa ule ubinadamu, ule mnyama ni bora kuliko yeye, kwa sababu ikiwa ni punda tutambandika mizigo, atatusaidia japo sehemu fulani. Ni ng'ombe tutamtinda, tutakula nyama, tutamkamua, tutakunywa maziwa. Sasa huyu mwanadamu ambaye kwamba yeye amepata sehemu moja, Mwenyezi Mungu kwanza ametuambia kal an'am, ni kama wanyama, bal hum adall. Tukiitafsiri kikwetu si kwamba wao wapoteze ndufu za kushinda hata hao wanyama, kwa sababu hana msaada wowote katika mujitamaa atakaoleta, hana msaada wowote atakaoleta katika mujitamaa. Na yeye aliletwa, malengo ya kuumbwa, aliumbwa awe khalifatan fil ardh. Kila mmoja ajiulize, wachangia nini katika mujitamaa, katika tatawurati alalam, maendeleo na mabadiliko ya ulimwengu, wewe wachangia nini? Wafanya nini? Na ikiwa hufanyi utakuwa nani? Kwa sababu lazima mwanadamu aukubali umbile lake. Mwenyezi Mungu alimuumba akiwa ni khalifa. Khalifa ni kiongozi, awe na sifa za uongozi, ni hakimu. Ikiwa katika yote hukupata hata moya, japo uwe una sehemu katika ule ukhalifa, na mimi nachangia katika dauri hili japo kidogo, utakuwa umeutambua, umeitofautisha wewe na ng'ombe na mbuzi na kondoo, pamoja na kutafuta aljuzul mutimmu bimaana almubtada, sehemu ya pili. Ile sehemu ya pili ndiyo itakupa nguvu uweze kukamilisha ubinadamu wako, na sehemu yenyewe ni kusoma. Tumeitupa elimu, tukatawaliwa kimawazo, tukajengwa fikra kwamba tuko nyuma, tukakubali kuwa watumwa, tukawa tayari kuwekwa kwa ajili ya maslahi ya wengine. Tumeyatupa yetu. Baada ya kutupa yetu na ya watu hatukuyapata. Lau lako umelitupa, la watu umelipata. Sisemi ni fakhri itakuwa, lakini japo utajigamba ndiyo mmetupa langu, lakini na la watu mmelipata. Lako umeliata na la watu hukulipata. Umekuwa kama ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopiga mfano kwenye Qur'ani, dharaba Allahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulah aynama yuwajjihuhu la ya'ti bikhair hal yastawi huwa wa man ya'muru bil 'adli wa huwa ala siratin mustaqim. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza maneno mazito sana hapa. Mwenyezi Mungu atupigia mfano kwa watu wawili. Dharaba Allahu mathalan rajulain, Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa watu wawili. Wa watu wawili hawa, ahaduhuma abkam, mmoja wao ni bubu, hawezi kuzungumza. La yakdiru ala shay'in, hana analoweza, hawezi chochote, hawezi hata kujieleza. Wa huwa kallun ala maula, naye ni mzigo kwa watu wake. Mzigo huu ni upi? Ni ule kal an'ami bal hum adall, hana fungu lolote, hana mchango wowote katika mujitamaa, kwa watu wake ni mzigo tu. Mwenyezi Mungu amsifu hivyo, kallun ala maula, kwa wake yeye ni mzigo, hawatambui hata la kumfanya, hawajui hata waweze kumsaidia vipi, kujieleza hawezi, na hana chochote, hana maarifa, hana ujuzi wowote wa kuweza kujisaidia. Kallun ala maula aina ma yuwajjihuhu, popote unapomwekeza, la yati bikhairin, hawezi kuleta kheri yoyote, hawezi kuleta ufanisi wowote. Ukimpeka madrasa hawezi, ukimpeka skuli hawezi, ukimpeka pwani hawezi, ukimpeka shamba hawezi, popote utakapompeka, kwa sababu amekuwa ni fashil. Kallun ala maulahu aina ma yuwajjihuhu la yati bikhair, umpekapo hashunduri, hana lolote atakalolileta. Qul hal yastawi huwa, Mwenyezi Mungu asema, sema hulingana mtu huyo mwenye sifa hizo, wa man ya'muru bil adli, na yule ambaye kwamba amesimama kuamrisha watu uadilifu, kuamrisha watu usawa, kuwekeza watu katika mambo ya maana, kuwafundisha watu mustakbali wao, kuwaongoza watu. Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli, kwa mtu ambaye kwamba yeye kwanza ya'muru bil adli, huongoza, huamrisha watu katika uadilifu, katika usawa, katika mazuri, kisha wa huwa, na yeye mwenyewe ala sirati mustaqim, yuko katika njia ya sawa. Asiwe kwamba yeye hufundia watu, hufundisha watu, yeye mwenyewe hako sawa. Ili mawazo yake yapokewe vizuri, ili watu wamkubali haraka, lazima kwanza ye mwenyewe kabla hayamwambia mtu aitayarishe yeye ili kuweza kuambia watu. Kusimama kuzungumza mbele za watu, kusimama kuongoza watu, hili ni jambo la hitaji istidadat, matayarisho. Kwanza ujiweke wewe katika Sayyidina Ali bin Abi Talib. Nakumbuka katika maneno yake atuambia, midanukumul awwal anfusukum, uwanda wa kwanza ni nafsi zenu, uwanda wa kwanza ni nafsi zenu. In qadartum alaiha kuntum ala ghairiha aqdar, wa in ajaztum fiha kuntum ala ghairiha ajaz. Uwanda wa kwanza ni nafsi zenu. Ukiweza nafsi yako kuiweka katika msimamo na mwelekeo mzuri, mwingine itakuwa kazi rahisi sana, kwa sababu yale unayomwambia yeye huyasikia kwa masikio na huyaona kwa macho wako. Kwa sababu watu ukiwazungumzia kitu kabla hawayakusikia kwa masikio, wakusikia kwa macho, atuambia nini hu? Yale maneno yako huyangalia na namna ulio. Ikiwa huyafanya istidadat, huyafanya maamuzi, huyakubali, bado. Hal yastawi huwa wa man ya'mur bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu sema mtu huyo hulingana, huyo ambaye kwamba ni kallun ala maula, mzigo kwa watu wake, hulingana na ambaye kwamba yaamuru bil adli wa huwa ala Siratul mustaqim, na yeye tayari uko katika njia ya sawasawa, watakuwa sawasawa kweli mtu ambaye kwamba yuko namna hii na ule ambaye kwamba ni kallun, mzigo, umwekezapo hawezi, umpalo hafaulu. Watu wawili hao siku zote hawatofanana. Kwa nini huyu afaulu? Kwa nini huyu afeli? Ni kwamba ule wa kwanza, wote Mwenyezi Mungu alipowaumba aliwaumba kwamba ni makhalifa. Wote waliipata ile mubtada. Habari sasa haipatikani tu, habari yahitaji kutafutwa. Na habari tumeambiwa nini? Huwa aljuz'ul mutimmu, ndiyo yenye kutimiza. Ikiwa kitu hakikutimu, hakifaulu, hakifanyi, kitakuwa ni fashil siku zote, ni chenye kufeli tu. Sasa tujiulize mimi na wewe, dauri letu katika mujtamaa lipi twachangia katika mujtamaa? Na ikiwa hatuchangii twaelekea wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikutagua ukawa ni mwanadamu. Mwanadamu huyu malaika waliomlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dima, ni malaika ilikuwa afunikia. Lakini Mwenyezi Mungu akamdhihirisha mwanadamu, akapata haya aliyoyapata, akaweza kufanya aliyoyafanya. Hii ni kwa sababu ya elimu, na sisi tumekuwa nyuma kielimu. Nisieleweke vibaya kwamba nimetoka Siu nimekuwa kwambia watu wa Rasini wako nyuma. Mtu wa Rasini ndiye wa Siu na Siu ndiye wa Rasini ndiye wachungwa na wachungwa ndiye wa Siu. Ni sisi. Kwa ufupi, tumetupa elimu, tumetupa fakhari yetu, tumeipoteza heshima yetu, tumekubali utumwa mambo leo katika ulimwengu. Tuko kwa ajili ya maslahi ya wengine. Hii ndiyo kweli. Tukiipenda kauli hii, tukiitukia, lakini ndiyo kweli. Ni dharura uiue ulipo, uangalie ndipo, ikiwa ndipo ubaki, ikiwa sipo utoke. Lakini tuliopo sipo pazuri, tumeangamia, hatuyamalizika tu, bado tunayo nafasi ya kujinasua. Tumejisahau, tunakoelekea siko, tumepoteza yetu na ya watu hatukuyapata, yetu tumeyatupa na ya watu pia hatukuyapata. Tumebaki si chochote si lolote katika ulimwengu. Kisiwa chetu kilikuwa kikisifika chote hiki. Kumbuka waliopita, fahari waliokuwa nayo, tuangalie na sisi jinsi ambayo kwamba twaporomoka kimaadili. Tukiangalia vijana wetu, sura walio waeo sio vijana wayana na yuzi, na vijana hao mababa sisi, waliofeli lao sisi. Maudul adhan
الله أكبر،
Tucheka sasa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
La hawla.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا
Allahu akbar, Allah.
إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana khair ati Muhammadan rasulullah. Rabbi ighfir warham wa innaka antal azizul hakim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah. Naam, maashara almuslimin, kikubwa zaidi lazima tukubali tulipofeli, tuangalie ni jinsi gani ya kurekebisha. Sasa kusoma, tusome nini? Hilo insha Allah hatutolizungumza, ni sehemu tutakaomwatia khatibu wa Juma atumalizie tusome nini ili tunasuke katika utumwa mambo leo. Mpaka hapa nitakomea. Nilipokosea labda kimazungumzo mutanisameh, na nilipopotoka mutaniwia radhi. Shekhe wetu dakika hizi zilizobaki mpaka kuswali, palipo tulipoteleza atapanyoosha, na ambacho kwamba tumekisahau atakizungumza, na ambacho kwamba hakikutimu atakitimiza inshallah. Falyatafaddal mashkuran majura habib.
Sawa. Swali kidogo katika elimu.
Naam habib. Naam.
Mfano, sio mtu akona kipawa cha kuendesha huu mji na hana elimu, vipi mtu katika daraja gani?
Naam.
Hakusoma, lakini akona kipawa cha ujuzi fulani na msaidia jamii.
Aha.
Sasa tunakuuliza naye huo uko katika fungu gani? Katika wana halifa naye, je, uko katika grupu la halifa naye hapa?
Naam.
Maana kuna watu sina shida hapa, Mungu ataka kuna watu Special na kusoma na vipawa hilo husaidia.
Naam, naam, naam. Naam, kwa ufupi ndugu yangu, khalifa ni kila mwanadamu na zipawa ziko. Mwenyezi Mungu hakutuumba sawa sawa, kila mmoja ana vitu ambavyo kwamba huyu anazo mwingine hana. Kuna zingine za hitaji elimu ya kusoma, kuna zingine za changiwa kwa maarifa kama hayo ambayo kwamba unayoyazungumza, na hayo yana na dori yake kubwa katika Uislamu. Utapata katika Uislamu kuna baadhi ya mambo yalikichangiwa kwa fikra kama hizo, kwa sababu mara nyingine elimu haitoshi mpaka isaidiwe na akili. Hiyo unaozungumza wewe ni makipaji cha akili, na mahali pengine akili haitoshi mpaka ya ishirikiane na elimu, kwa sababu hizo ni vitu viwili za hitaji musharaka. Kama namna wanaozungumza wenyewe. Hata kuna mshairi mmoja alituambia ilmul alimi wa aqlul aqili ikhtalafa, elimu na akili ziliwahi kugombana, kila mmoja asema mimi ni bora kuliko mwingine. Elimu hutoa madai yake na akili ikadai madai yake. Elimu ikazungumza yake na akili ikazungumza yake, kwamba mabadiliko mambo haya na haya hupatikana na akili. Elimu lakini ikaishinda akili, ikasema ana rahmanu bi urifa, Mwenyezi Mungu amejulikana kwa elimu, si kwa akili. Ndio elimu ikashinda akili. Akili inayo nafasi yake, lakini tuiongezee na elimu ipate kufanya kazi yake kwa mapana zaidi.
Kwa swali kidogo.
Naam habibi.
Huu muhadhara lengo na madhumuni ni jambo gani? Muhadhara mpaka mkaja hapa. Kwa sababu mmekuja mmejika mnaendelea.
Naam, ni kutanabahishana tu na kukumbushana katika mambo ambayo kwamba yanayotuhusu katika jamii yetu ya Uislamu. Hii ndio malengo ya muhadhara. Shukran.
Malaika alijua vipi kuwa ametawadhibishwa?
Naam, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema kwamba wewe umeumbwa kuwa ni khalifa, miongoni mwa sifa za khalifa ni hakimu. La, ikiwa atahukumu, kuhukumiwa, atakayehukumiwa nani? Mungu akisema nataka kumweka jaji ulimwenguni. Khalifa ni ismu jami, ni neno lina maana nyingi. Katika moja ya maana ya khalifa ni hakimu. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kumleta hakimu katika ardhi, malaika ndo akayua, kikiwa madamu ataka kuwetwa mwenye kuhukumu, si lazima watawekwa na wenye kuhukumiwa. Kwa hiyo na ya kuhukumiwa nini? Ni hayo. Habib, tafadhali.
Nikiketi tena sana.
Sinene sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hakuna cha kuongezwa baada ya yale ambayo kwamba tumeyasikia kutoka kwa shekhe letu, mwanachuoni wetu, ustadhi wetu, Ustadh Siddiq. Japokuwa yeye ameninyanyua mimi sana, lakini mimi naitakidi ni mmoja katika wanafunzi wake. Mwenyezi Mungu inshallah taala atunufaishe kwa haya tuliyoyasikia. Kitu cha kuongeza kutabaru kuna kikao kama hiki ni kwamba unwani ni mubtada na khabar. Mubtada siku zote huwa iko wazi, haitafutwi, lakini kazi iko katika khabar. Ile mubtada, wenye kusoma nahwu wajua mubtada huwa haitafutwi, lakini khabar Ndio maana haikuwekwa khabari nini, imeambiwa ni kifungu kinachotimiza maneno. Kinachotimiza maneno yaweza kuwa ni jar na majrur, yaweza kuwa ni fi'li na maf'ul, yaweza mpaka mwisho wake. Na ndio chenye kutafutwa, na chenye kutafutwa ni ilmu. Swala liloulizwa mwanzo hapa na mwenzetu, kuna watu hawakusoma lakini wana kipaji cha uongozi katika jamii. Mimi sikubali katika akili yangu kwamba mtu awe na kipaji cha uongozi na awe hakusoma. Haiwezekani. Kusoma kuna tofautiana watu. Kuna mtu kusoma kwamba ameenda madrasa, ameenda skuli, amesoma. Lakini kuna na watu wanasoma kupitia wasomi bila kwenda skuli, bila kwenda madrasa. Kama sisi hapa tuliohudhuria tumekuja kusoma. Kwa hivyo katika vikao kama hivi pia huwa mtu anasoma na anapata maarifa ambayo kwamba kesho na kesho kutwa anasema fulani. Wengine husema wenyewe sisi bwana hatukusoma bwana. Lakini si kweli kwamba hawakusoma. Kusoma kuna namna nyingi ya mwanadamu kusoma, si lazima aende madrasa wala aende skuli. Anaweza kuwa mtu amesoma na hakwenda madrasa na hakwenda skuli. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama, nikimalizia maneno yangu, katika hadithi yake atuambia ukhdu aliman au mutaalliman au muhib au samian au mustami'an au muhibban wala takun alkhamisa fatahlik. Ukiamka asubuhi wewe, kila asubuhi ikikuingilia, ingiliwa na asubuhi, asubuhi ikuipambaukia asubuhi, hali ya kuwa wewe mwanachuoni. Aliman ni mwanachuoni. Na katika hii nukta ya alim ina maana pana sana. Ndio mufti wetu wa Kenya Al-Habib Said Ahmad Badawi akitafsiri ile aya innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, asema wanazuoni waliokusudiwa hapa katika aya hii si wanazuoni wa kujua fiqhi na hadithi na tafsiri peke yake. Kulingamana na aya zilizokuja kabla yake, Mwenyezi Mungu akielezea utendakazi wake katika ulimwengu na kuumba mbingu na ardhi na bahari na zilizomo baharini na majabali, akasema wanazuoni waliokusudiwa hapa ni wanazuoni wa kujua elimu ambayo kwamba inamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu ya kuumba, kujua maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyoumba hii ardhi na vilivyomo ndani yake. Ndio maana tukasema ulama ina maana pana. Ughdu aliman au mutaalliman, au kuwa ni mwenye kuingiliwa na asubuhi, kwamba ukiwa na asubuhi hali ya kuwa wewe ni mutaallim, ni mwenye kusoma. Au mustami'an, ikiwa hukuwa wewe ni mwenye kusoma, basi kuwa daraja ya tatu, kuwa ni mwenye kusikiliza. Kama hivi umesikia kuna muhadhara, kuna darsa siku ya Ijumaa, uje mapema msikitini usikilize khutba, ufaidike na khatibu, ufaidike na mashekhe, ufaidike na waliosoma. Ikiwa pia kule kusikiliza huna nafasi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia au muhibban, kuwa ni mwenye kupenda, wapende wenye kusoma, penda elimu, wapende wenye kusomesha, wanazuoni, walimu, wapende, uwe na alaka nzuri na wao. Wala takun alkhamis, lakini usiwe mtu wa tano. Ukiwa mtu wa tano, Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia utaangamia. Mtu wa tano ni yule ambaye kwamba katika yote manne huko wewe hukuwa ni mwanachuoni, wala husomi, wala hupendi, wala husikii, huendi kusikiliza, wala hupendi. Yani ni kwamba wewe unachukia kabisa mambo ya kheri, vikao vya kheri, wanazuoni huwapendi, wenye kusoma huwapendi, huna habari na vikao vya ilmu. Huu ni mtihani. Katika nukta zilizozungumzwa hapa ni kwamba tumeata letu na la lisokuwa letu nalo hatukulipata.
Haya yataelezwa kesho inshallah taala kwenye khutba ya Ijumaa zaidi, lakini mimi nataka kusisitiza kitu kimoja. Sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya kwanza aliyomteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia iqra, soma. Na wanazuoni hapa katika kutafsiri iqra wasema mwanadamu anatakiwa asome kila chenye kusomwa ambacho kwamba kina manufaa na yeye, mwanadamu atakana kisome. Lakini kisha baadaye inakuja bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na hapa ndio mushkili mkubwa ambao kwamba ulotupata sisi. Sisi kama Waislamu, kukosa maadili kwetu, kukosa kuendelea kwetu katika wakati ambao kwamba watu wanaendelea, ni kwamba tumeiacha bismi rabbika. Twasoma, lakini kila anayesoma ameweka mbele ulimwengu, hasomi anayesoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale utampata mtu amesoma na amepata kazi, ni daktari mkubwa, lakini ana khiari mtu afe. Yeye ni daktari, aweza kumtibu, hajali mtu afe kwa sababu yeye amegoma, serikali imekataa kumuongezea mshahara. Ni kwa sababu amesoma, lakini imekosekana bismi rabbika. Na huu ndio mtihani mkubwa ambao kwamba tuko nao. Bismi rabbika itapatikana wapi? Waislamu tunatakikana tusome kila kitu, tuwe na mainjinia wetu wa Kiislamu, tuwe na madaktari wetu wa Kiislamu, tuwe na mapilot wetu wa Kiislamu, tuwe na wanajeshi wetu wa Kiislamu. Kila nyanja tuweko kama Waislamu, tunatakikana tuweko, lakini tusishike kumoja. Kule kushika kumoja kunamfanya yule aliyesoma na alipofika katika kile cheo alichofika amsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asahau kwamba ilmu ile aliyoisoma yeye ni masulia ambayo kwamba yeye ameyabeba katika jamii, ataenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa yeye ameweka mbele yake dunia, hakuweka mbele yake akhira. Hafanyi anayoyafanya yale wakati yeye anaweza kufanya anachokifanya, ikiwa ni daktari, ikiwa ni pilot, ikiwa ni engineer, ikiwa anaweza kufanya shughuli zake ambazo kwamba amezisomea katika masomo ya kisekula, lakini kwa nia yake na kwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele, akawa yeye upokea mshahara na ana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tubadilikeni, tubadilishe fikra za watoto wetu, wasome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi watu wazima ambao kwamba pengine twajiona hatukusoma, tunayo nafasi ya kusoma. Tupigie mfano wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, masahaba wengi ambao kwamba waliosilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na walianza kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi wao walikuwa ni watu wazima. Masahaba waliosoma kwa udogo ni wachache sana, kina Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, kina Abdullah ibn Umar, hawa ndio masahaba wadogo. Lakini wengi katika masahaba walisoma hadi kuwa ni watu wazima na walikuwa ni wanazuoni. Kwa hivyo nafasi ya kusoma tunayo, na mashekhe waweke durus kama hizi inshallah taala. Huu muhadhara ambao kwamba umewekwa hapa leo uwe ni ufunguo. Mwenyezi Mungu ajalie ziweze kuendelea durus kama hizi, ziweze kuendelea katika miji yetu, watu wafahamishwe dini yao, watu wafahamishwe Mola wao, watu wafahamishwe ibada zao. Kuna wengi katika Uislamu wanaswali lakini wana makosa kadha wa kadha katika swala zao na hawayaelewi. Ni mtu mzima amekulia katika Uislamu, amezaliwa katika Uislamu, lakini ahitaji kutanabahishwa baadhi ya vitu. Tuwekeni durusi katika misikiti za fiqh za kuelimisha watu katika mambo ya dini yao, na ndio msingi wa sisi kufaulu hapa duniani na kesho akhera inshallah taala. Ikiwa na mimi nimewataulishia, pengine sikutarajia kuongea hivi, lakini ni hamasa ambayo kwamba tumezipata kutoka kwa shekhe letu Ustadh Siddiq, Mwenyezi Mungu ambarikie, ametufaidisha vya kutosha. Mwenyezi Mungu amfungulie, ambarikie katika hatua zake. Ametoka Siu, amekuja mpaka hapa, na alhamdulillah huwa ni fakhri kwetu katika vijiji vyetu kama hivi kuwa bado tunao mashehe kama hawa. Tuwatumieni, tuwatumieni.
Tujengeni alaka nzuri na mashehe zetu. Leo akitoka shekhe wa Siwa akaja hapa, atoke shekhe wa hapa ende Tundwa, atoke shekhe wa Tundwa ende Pate, atoke shekhe wa Pate ende kwingine, ili tuwe na mshikamano kama mashehe. Itawafanya na watu wa miji hii waweze kushikana. Itakuwa pengine ndio sababu ya kupunguza hivi vipanga ambavyo kwamba tunaovisikia. Mwenyezi Mungu aviondoshe kabisa, atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Mwisho kabisa ni kuwatangazia lengo kubwa ambalo kwamba lilotuleta ni hafla ya madrasa zetu zilizoungana chini ya Majma al-Bahrain. Tutakuwa na hafla yetu insha Allah taala siku ya Jumapili saa 8 Pate. Twawaomba wale ambao kwamba watakaokuwa na nafasi wachukue himma na juhudi ya kuweza kuhudhuria. Hii ni moja katika kushajiisha elimu. Wewe mzazi ukihudhuria na mtoto wako ametajwa jina lake, itakuwa ni fakhri kwake. Hata mtoto wa jirani yako, hata mtoto wa Muislamu mwenzako pia atakuwa na fakhri akiona nyuso za watu mbalimbali wamekuja kuhudhuria katika hafla kama hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe na kila la shari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna cha kuongezwa kama mkukosa adabu sasa, lakini tunawashukuru mliokuja, alhamdulillah, tafadhali kathira.
Zadakumullahu khairan insha Allah. Sina la kuongeza isipokuwa ni kuwashukuru nyote mliokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie katika kila hatua zenu mlizopiga. La pili ni kwamba kesho tutakuwa hii wageni bado wako, na kesho tutakuwa na khatibu wageni wengine, hata si hawa wengine hapa insha Allah Taala. Tutakuwa na maustadhi wengine ambao kwamba watatuletea khutba kukamilisha ile ustadhi alipokoma. Ustadhi ametuambia hiyo itakamilishwa kesho, na kesho itakuwa si yeye, hatujui tutatukamilishia hiyo ustadhi huyo. Basi insha Allah Taala tuweni wenye kuja mapema zaidi, kila siku kuja mapema mashallah, lakini kesho tuweni kuja mapema zaidi wakati wa Ijumaa, ili tupate kustafidi zaidi ya yale ambayo kwamba tumeyapata. Lengine ni hiyo hafla, tujitokezeni kwenda Pate, tuwezeni kuwashajiisha wanafunzi wetu. Ustadhi, Mwenyezi Mungu akujaze kila la khairi, na sisi Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wanawake pia hatujawaacha, kesho baada ya asri kutakuwa kuna muhadhara Madrasatu Riyadha baada ya asri. Kesho baada ya asri kutakuwa na muhadhara wa wanawake baada ya asri Madrasatu Riyadha, na nyinyi mjitokeze kwa nguvu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.
Kumbuka hii.